Naam, na takriban wanawake 12 na makundi ya vijana katika eneo la Nasulu, kaunti ya Isiolo wamenufaika na ufadhili wa takriban shilingi milioni 2, huku kundi la kijamii la Nasulu likizindua mradi maalum wa kuwezesha wanawake na vijana. Mpango huo ambao umefanikishwa kupitia pato la kaboni kwenye soko la kimataifa utawawezesha kuchangia katika maswala ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Mradi huu unadhamiria kuwezesha wanachama 281 wa makundi 12 yanayolengwa. Kamishna wa kaunti ya Isiolo Geoffrey Omondi amewataka wanachama wa makundi hayo kuwekeza fedha hizo vyema badala ya kuzitumia kiholela.
Pesa ambaye sisi kama Nasulu tumepata ni 36.7 million. Nasulu ni mmoja yao ya kufaidika na pesa ya carbon credit ambaye mnajua ni pesa ya hewa. Na hiyo hewa imetokana na grazing yetu vile tulipanga, na mnaona coordinator wetu Julius ako hapa. Kuna wazee wa grazing ambaye kila jamii wamechagua tatu tatu, wako wazee 12.
Mkipatiwa checks msiende mka withdraw mkagawe pesa. Mnagawa pesa hiyo sasa kila mtu anaenda na labda 5,000 5,000 mangapi, msifanye hivyo. Hii ni kama mbegu ambayo mtatumia nini kupanda. Ukipanda mbegu sitamea, itamea. Ikimea kama ni mahindi tuseme, ukipanda mahindi mbegu moja itatoa mahindi ngapi? Si ni mingi. Hiyo nataka hiyo seed ndio muendelee kufaulu.
Governor amesema ata allocate money ku support conservancies. Kwa hivyo sheria itawa protect, sheria itawapatia funding. Kwa hivyo na pia vile tumeambiwa hapa, tumekaa na MCAs wamekubali, my sister Abdia and others will agree with you. Tumekaa, tumefanya workshop, MCAs wakasema we are supporting full.
Na mwenyekiti wa bodi ya usimamizi wa VNY Vianita Eden.